Ligi ya mabingwa ambayo mnacheza na Vital tarehe 17 kwenye dimba la Azam Complex Chamazi. Yeah. Tuambie unautazama vipi mchezo huo kama shabiki, kwa sababu tumeona hata msemaji wa Vital anazungumza akiwa amejiamini kabisa kwamba Yanga sisi tunaenda kuwatoa, hatuoni Yanga wakiendelea, Yanga ni timu ndogo. Amezungumza maneno mengi, kama ulipata nafasi ya kumsikia.
Ya, nimemsikia Vital'O, sijui vizuri. Lakini Vital'O unayokumbuka, nakumbuka ilikuja hapa kucheza Simba Day tamasha, ilipigwa goli 7 kama sikosei.
Goli 7.
Ilikuwa goli 7 zile.
Hiyo ni Simba sasa, sio nyie.
Nasema kwa mara ya mwisho ndo nilionaga, na juzi nimeona kwenye Pamba ile Pamba tamasha la Pamba, Vital'O wamecheza pale na Pamba, matokeo yalikuwa ni 1-1. Walipata goli kwa penalti. Sasa mimi nikiangalia Vital'O, nikiangalia na maneno wanazungumza, ni kwamba huyu mtu kama kuna kitu anataka. Sasa kama kuna kitu anataka atakipata, kwa sababu Yanga sio timu ya propaganda. Ndio maana mwanzoni nilisema usipokuwa vizuri ukatumia propaganda kwenye mpira utaumbuka. Kwa hiyo yule msemaji wa Vital'O ajiandae, ni kwamba amechokoza nyuki, atapelekewa moto tu. Vital'O wajipange, kwa sababu ametangaza vita, na sisi tunafurahi kuona timu ambayo inatangaza vita dhidi yetu. Na sisi tunapenda kukabiliana na timu ambazo zimetangaza vita, timu ambazo zinajiweza. Tunaamini kabisa Vital'O ni timu nzuri, inajiweza. Jumamosi mapema tu sisi tutakuwa kwa pale uwanja Chamazi Complex, uwanja wetu, uwanja wa Yanga, Yanga Complex, Chamazi Complex pale tutaenda kukiwasha pale.
Uwanja wenu.
Alafu baada ya mchezo ule nafikiri Vital'O wanaweza kaamua kubeba vilago nyumbani kwao, wasije kwenye mchezo wa marudiano, wasije kabisa. Mimi naona dalili za wao kucheza
Mchezo dakika 90 unaambiwa. Kama mwatazama vile walivyokuwa wanacheza na Pamba Jiji, pengine labda walikuwa wameficha baadhi ya nyota, labda huwezi jua.
Yanga hii, hata ungejificha ardhini usiwahi kuonekana kabisa, kama Simba walivyoenda kujificha Egypt, wamejificha moja kwa moja kuonekana popote. Sisi tutakusaka tu. Tunajua sehemu gani za kumshika Vital'O mpaka yeye mwenyewe atakubali kama Yanga kweli wanaume. Sisi tunakwenda kwa kuwa wametaka moto, tutawazalilisha. Hata waombe nini hatuwapi. Chochote kile watakachoomba hatuwapi. Ni moto tu.
Ndio mnachoahidi. Kwa hiyo huyo semaji amejikanyaga. Amewachokoza.
Amechokoza nyuki. Na ukichokoza nyuki, amuulize bwana mdogo Faisal Salum Feitoto alichokoza nyuki. Kilichompata ni manundu tu. Kwa hiyo wajiandae kwa manundu. Sijajua hata kwa mangapi, lakini Vital'O hawataitamani tena Yanga kwenye maisha yao. Baada ya mechi ya Chamazi ya Jumamosi, kesho kutwa, sio Jumamosi, tarehe 17 hii. Baada ya ile game Vital'O hawataitaka Yanga tena kwenye maisha yao. Kwa sababu wamelilia wembe, na si kama wamelilia wembe tunakupa. Alafu baada ya kuchezea ule wembe atakuja kunambia yule msemaji yule hamtampata tena yule. Kama ujini mara ya mwisho kabla ya mechi ndio mtampata, lakini baada ya game hii ya kwanza hawezi kuonekana, kwa sababu Yanga
Nini kinawapa kujiamini hivyo?
tuna timu nzuri yenye wachezaji quality. Nje umeme, ndani umeme, unafikiri naye atatoka rafiki yangu? Angalia, yani hesabu zetu zikianza unaweza ukatamani ucheze na kikosi ambacho kilikuwa cha kwanza, kumbe umecheza na cha pili. Vital'O hata tukimpangia timu ya wazawa tu hawezi kutoboa.
Hata
Tukimpangia timu ya wazawa tu wa hapa Tanzania, Kibabage, Baka, Mwamnyeto, huku anapiga Kibwana Shomari, katikati hapa Andabwile, Mudathir Yahya Bas, wakina Dennis Nkane, Mzize nani?
Andabwile sio Mbongo. Andabwile.
Andabwile sio Bongo.
Mbongo yule. Sio Mkenya.
Ah, we mtoto wa Tukuyu huyo bana we. Huyo mtoto wa Tukuyu tunatoka naye mkoa mmoja hapo Mbeya. Andabwile Mwambalaswa. Huyo ni mtoto wa Mbeya hapo. Tukuyu. Kwa hiyo tukipanga hivyo hicho kikosi cha nyumbani atoki. Huyo Vital'O. Vital'O atoki.
Mbona unawachukuliaje akili?
Nachukulia kama timu nzuri, lakini Afrika Mashariki sisi hizi timu zote zikaungana, hizi zote zikaungana. Tucheze nazo, yani timu zote za Afrika Mashariki ziungane. Tuanze asubuhi mechi. Tunapiga na ya kwanza, tunaishona inaondoka, inakuja nyingine tunapiga, tunaishona inaondoka, inakuja nyingine tunapiga, inaondoka tunapiga mpaka jua linazama.
Wakati wao mnabadilisha kikosi au?
Timu yetu hiyo hiyo hawatoki Afrika Mashariki nzima, na Simba akiwemo na Azam, wote hawatoki Afrika Mashariki. Sisi malengo yetu tuna malengo ya kucheza na matimu makubwa makubwa.
Ambao tuna level sawa. Kwa mfano Al Ahly, Mamelodi Sundowns ndo watu ambao tunatamani kidogo tupate nao challenge. Lakini sio hivi vitimu vya Afrika Mashariki.
Ambayo itakuumiza kichwa.
Hivi vitimu vya Afrika Mashariki ni vya uozo vyote, vya kawaida vyote. Vyote vipo kama Simba tu. Sasa hapo kuna nini hapo? Yaani vitimu vyote vya Afrika Mashariki vipo kama Simba. Viwango vyao. Hawana level ya kucheza na Yanga. Si umenielewa hapo? Hizi timu zote za Afrika Mashariki ngazi ya vilabu hivi, vyote vitimu vina kiwango kama Simba. Sasa watatuweza?
Kwa sababu Simba mnawafunga.
Ndio nakwambia zote zipo kama Simba.
Lakini haina wachezaji kama Simba.
Ndio nakwambia uwezo wao upo kama hichi kitimu kisimba hichi.
Nyinyi uwezo wenu kama
Sisi uwezo wetu kama Al Ahly. Al Ahly walichotupita sisi ni makombe. Na sisi tunamheshimu kwa sababu ya yale makombe yake. Lakini ukizungumzia katika uwezo wa maandalizi, usajili, ukiangalia aina ya wachezaji, quality na uongozi, Ahly hatukuti sisi. Yanga ni timu ya kwanza Afrika kwa kuwa na timu ambayo ina mvuto. Kasoro makombe tu Al Ahly anatushinda. Tunampa heshima yake. Lakini vikina Mamelodi hivi, si hivi Esperance, si hivi vingine vingine hivi timu gani? Sisi hatuangalii timu yoyote. Tunachoangalia ni timu mbili na kuna timu tuna kisasi nayo. Timu ambayo tuna kisasi nayo hiyo ndo tunaitaka leo kesho.
hizo kubwa hizo.
Leo kesho.
Kwenye hizo kubwa ndio mna access nayo.
Mamelodi Sundowns. Huyu tunamtafuta. Wasipotupanga naye tutajipanga wenyewe. Wallahi nakwambia.
Kutana naye
Mamelodi kama hata tukimbia msimu huu, tusipopangwa naye tutajipanga wenyewe.
msimu huu mfuata.
Tutamfuata huko huko kwa Madiba na asikimbie michuano. Si mwaka huu njia mpaka finali. Tunaanza na Ahly, tunambonda, tunamtafuta Mamelodi Sundowns. Alafu tukae naye sahani moja. Hakuna timu ya kututishia. Kwanza hata huyu Ahly mwetu tuko tunamtaka kwenye hatua ya awali huyu, kwa sababu yeye hachezi. Lakini sisi tuko tunamtaka huku huku chini. Tukutane naye. Tuko tayari wananchi. Na tutamfuata huko huko Egypt. Tutakwenda kumpiga kwake na hapa anakufa. Save Mamelodi anakufa nje ndani, Ahly anakufa nje ndani. Wanipe kombe langu. Kama CAF wana tabia kuandika jina la timu, waandike Yanga.
Msimu huu, mwaka huu,
Ili kombe ili wakikataa goli tunafunga lingine, Dube si yupo. Wakikataa goli tunapiga lingine, Chama yupo. Yaani mwaka huu wakatae magoli 6. Sio kama kale kagoli kamoja. Tuna quality ya kutosha, nje tuna watu, ndani tuna watu. Tunafunga ukikataa kama ili sasi, tunapiga lingine. Ukikataa kama ili sasi, tunapiga lingine. Kuna deki show tumeanzisha hapa hapa.
Na mnaanza shughuli na Vital.
Yaani nani?
Hao mnapiga ngapi sasa? Hao Vital na ambao mnaanza nao sasa
Avita 5 plus game ya kwanza.
kuanzia 5 na kuendelea.
5 na kuendelea.
Una uhakika?
Yaani hiyo ni uhakika na hakitabadilika kitu. Mimi nipo hapo. Sure kabisa.
Nataka kuona uhuru.
Yaani Vitalo ani afanya anavyofanya, hata achezea ngani goli 5 zipo. Lazima tumfunge goli 5, lazima, lazima, lazima. Kutokana na mdomo alioongea lazima ale chuma 5.
Kwani hizi taarifa ya wachezaji watakuwa wanazijua?
Wachezaji wa Yanga wanazo, sio wameona kwamba jamani kuna timu inatutafuta huku.
Wamepelekewa clip.
Yes, sasa kama wanazo wajipange. Kwa sababu Boka yule pale atakuja kakasirika kinoma noma, Chama ndo ana sifa kabisa atakumaliza watu. Huku kuna Dube, huku kuna Max Nzengeli, Pacome Zouzoua. Ah, 5 zipo. Balaa hilo. Hilo ni balaa. Mimi shabiki wa Yanga lakini naogopa sasa hivi Yanga ikicheza. Wewe nimeenda na soda uwanjani sijamaliza, nimekunywa mara mbili tu sijamaliza. Unapata wapi muda wa kunywa soda? Yanga inacheza. Pasi zinapigwa. Vita wanasema nataka kuitoa Yanga. Vita huyu. Goli 5 na kuendelea mechi ya kwanza. Ya pili tunafikiria anaweza kapigwa 8. Huyu tunakwenda kumtoa si chini ya goli 10 kwa mechi mbili.
Mwaibisha.
Tunakwenda kumzalilisha akasimlie na wenzie kwamba Yanga haifai. Yeye ndo awe shahidi wa pili.
Niache kama mechi inaisha huku huku au mnaenda kumalizia kwao?
Baada ya Simba kutoa ushahidi kwamba Yanga ni timu ambayo imeshindikana Afrika. Sasa tunataka shahidi wa pili akawaambie watu, akaziambie timu zingine Afrika kwamba Yanga hii timu imeshindikana na haiwezekani. Vitalo atakuwa shahidi wa pili. Kwa sababu sisi timu Akaziambia timu nyingine huko kama wakina Esperance, wakina Mamelodi, wakina nani, Wakasimlie kwamba Yanga ni timu ambayo imeshindikana.
Kumwambia nani sasa?
Simba mwaka jana akasema Ahmed Ally kwamba Yanga ni timu ambayo inatusumbua Afrika.
Muongo.
Yanga ni timu
Yaani Ahmed aseme hivyo.
Ahmed Ally alisema kwamba Yanga ndio timu pekee Afrika inatusumbua, ndio timu ambayo hatuiwezi. Ina maana kusema vile ameshatoa ushahidi na ushuhuda. Sasa Vital'O pengine hatujui, huyu tunataka awe shahidi wa pili. Na shahidi wa tatu ni Azam, naye sasa hivi anasema kwamba Yanga ni timu iliyoshindikana. Kapiga goli 4 na Wydad, akaona kama Wydad ni timu kubwa. Sasa kagongewa nyumbani hapa hapa na Yanga Afrika. Naye ataenda kutoa ushahidi. Kwa hiyo hii timu itakuwa ya tatu kwenda kutoa ushahidi.
Kwa hiyo semaji wa Vital'O ajiuzuru tu mapema.
Yule alikuwa amechoka kufanya kazi. Au atakuwa alipwi mshahara, ndio maana akasema atajiuzulu baada ya kufungwa na Yanga. Sasa kwa maneno yale maana yake haitaki kazi yake. Timu yako inakwenda kupoteza zaidi ya magoli 10, unasema nitaacha kazi. Hana familia, hana familia.
Sasa na uhakika wachezaji
Atakuwa hana familia kwa sababu huwezi kukataa kazi yako kwa kufungwa na Yanga. Na kufungwa kupo, hata angesema atajiua bado si tungemshona. Kwa hiyo yule baada ya kuingia goli 10 mtafuteni.
tuzungumze naye.
Mimi naambia ni 5 plus Vital'O, ile Vital'O inafungwa zaidi ya magoli 5 pale kwa Chamazi. Tarehe 17 nipo hapa, tunzeni hii clip. Goli zaidi ya 5. Watu wana hasira pale, wakina Dube, wakina Baleke wanataka kufunga magoli. Kila mtu anataka kufunga magoli. Sasa Baleke lazima afunge, Dube lazima afunge, Max lazima afunge, Pacome lazima afunge, Chama lazima afunge. 5 plus. Na marefa kule ni wa kimataifa, sio Elisasi tena. Ni wa kimataifa. Ikikaa imekaa. Yes.
Hamna kusema hili sio goli.
Mara hii sio goli, mara ilikuwa penalty, mara tuta tuta.
Penalty, penalty.
Goli kati. Tuta tuta. Nyekundu imo. Sasa sijui, basi tuishie hapo.
Sawa, unalakwambia nini sasa mashabiki wenzio na wanachama wa Young Africans kuelekea kwenye mchezo wenu mkubwa na muhimu ambao unakwenda kuianza safari yenu kuelekea kwenye mechi zenu za kimataifa?
Mimi nawaambia kwamba wananchi, usumbufu umekuwa ni mkubwa kwenye upande wa tiketi. Sasa hivi tiketi ziko mtandaoni, siku mbili kabla ya mchezo kama hivi mtu anakuwa na tiketi yako tayari kama una nia ya kwenda uwanjani. Lakini kwenda kutafuta tiketi siku ya mchezo ni kitu ambacho kinakuwa kinaleta usumbufu. Tiketi zikiisha, maswali yanakuwa mengi. Kwa hiyo wananchi tuwe na utaratibu wa kununua tiketi mapema kabisa ili tujiwekee mazingira mazuri ya ukifika uwanjani unaingia moja kwa moja kuliko kwenda kununua tiketi uwanjani, usumbufu unakuwa ni mkubwa. Hivyo tu tukinyooka kwenye hiyo njia, nafikiri tutakuwa na burudani kila siku.
Nashukuru sana.
Hapo hapo.